Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Alikiba ameweza kutoa ngoma mpya ya Sumu. Ngoma hii inapatikana katika platform zote. Ni ngoma ambayo amemshirikisha Marioo na ni ngoma ambayo Alikiba alikuwa anaisubiria muda mrefu kuja kuwapa mashabiki zake. Sasa kupitia akaunti yake Instagram, Alikiba ambaye ni King Kiba au sio, wengi wanapenda kumuita hivyo, ameweza kushare kuhusiana na ngoma hii, habari ya ngoma hii, na pia tunaona ameweza kuweka cover kabisa kwamba mambo sio masihara kabisa, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba leo kuna kivumbi ambacho kitakuja kutoka, au sio? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kama Alikiba alikuwa amejipanga vilivyo kuweza kuja kutoa kazi na Marioo, kwa sababu Sumu ni ngoma ambayo Alikiba ameweza kujipanga kwa muda mrefu sana. Sasa katika maudhui ya hii ngoma tunaona kabisa kwamba inaelezea kwamba mke wa mtu sumu, mume wa mtu sumu, na tunaona Romy Jons akaandika kasheshe. Yani kwa namna moja ama nyingine ni mambo bam bam, mpaka kakake Diamond kaja kukomenti, ilikuwa ni kali sana. Mmoja kaandika nyie, hii sumu itaua wengi sana, au sio? Manake watu wajipange sana. Mmoja sema jamani, team Kiba mko wapi? Twende kazi na likes za Kiba, au sio? Klaus akasema hatuna shaka nanyi. Mwingine akasema kwamba hii ni kwa ajili ya Kiba fans, nyie wengine lolote liwakute. Manake kwa wale mashabiki wa Alikiba, kwa sababu unajua huwa anapenda kukaa muda mrefu bila kutoa kazi na nini vitu kama hivyo, lakini tunaona amekuwa akipromote vijana wake, kwa mfano Tommy Flavour, Abdu Kiba, wameweza kufanya kazi nzuri, lakini sasa hivi ni wakati wake yeye boss wa Kings Music Record Alikiba kufanya kazi na Marioo. Kumbuka aliweza kutoa kazi na Marioo On Fire, na sasa hivi amekuja na Marioo katika goma jipya. Ili goma ni kama mapiano fulani hivi, lakini amapiano Bongo Flava, au sio? Amapiano Bongo Flava, na kwa namna moja ama nyingine Alikiba ni huwaga hapendi sana ku compete na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi za amapiano. Tunaona amapiano zimekuwa nyingi sana town, lakini yeye ameamua kuja kivingine kabisa, yani amapiano yake lakini ipo katika mtindo wa kibongo flava zaidi. Mmoja kaandika kivumbi, amesema ukikimbia nchale ukichimama nchale. Au sio? Akisema kabisa kwamba kwa moto huu Alikiba ukikimbia nchale, ukiinama nchale. Mwingine anasema huu siku mtatumezesha sumu, muda wa kuenjoy kazi tunayo. Alikiba Wanaman, au sio? Kwamba anafanana na yule Chino Wanaman, au sio? Sasa ni Alikiba Wanaman. Mwingine mtatua maana sio kwa mawe haya. Leo nasemaje, hakuna kulala, yani nasema msilale, mshuhudie dunia ikitikisika. Yani manake ni leo hakuna kulala. Kumbuka kule Diamond naye pia hapumziki. Yani ni kazi juu ya kazi, yani ni mawe juu ya mawe, yani hakuna kupumzika. Yani wewe mwenyewe ndio uishie tu bando lako, lakini kwa namna moja ama nyingine hakuna kupumzika, yani ni kazi juu ya kazi. Mmoja anasema Chino Wanaman Silango mtauana mwaka huu, kwamba mwaka huu kivumbi ni hatari. Mwisema kula chuma hicho kutoka kwa Alikiba, tunaenda kumshusha mtu kwenye namba 1 on trending. Mwingine akasema bana, hii hatari sana. Yani kama uko anyway, yani kama uko na dem basi leo mida fulani hivi ya wanga fanya naye na wakishe vile una haya bwana. Mwingine akasema kwamba mmeamua kutuchangia, hamna wa kututoa pale juu. Na maana yake ni kwamba hii inaonekana ni vita. Yani pale katika on trending pale namba 1 Diamond ndio yupo na ngoma yake ya Shuu. Kwa hiyo bwana, kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond yeye alisema kwamba atakaa trending namba 1 mpaka, au sio? Mpaka mwezi wa kwanza Januari, mwezi wa kwanza mwakani, na tunaona tayari of course anachokisema ndicho anachokifanyia kazi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sasa hivi ni wakati wa wengine kuja kukaa namba 1. Je, unahisi ngoma mpya ya Alikiba pamoja na Marioo itaweza kuishusha ngoma ya Diamond? Mimi sina mengi, mimi nakuachia wewe uweze kujinafasi katika upande wa comment section, niambie katika ngoma hii mpya ya Alikiba Sumu aliyofanya kazi na Marioo, je, unahisi itakuja kuleta chachu katika muziki? Of course Kiba ni msanii ambaye amedumu kwenye game kwa muda mrefu sana. Kwa huu ni wakati wake Kiba kuja kufanya mapinduzi. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media. Asante.